Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka huu katika mtaa wa Bujingwa, manispaa ya Ilemela, ambapo mwanaume huyo alienda nyumbani kwa mpenzi wake huyo Rehema, ndipo Rehema akapekua simu ya mpenzi wake huyo na kukuta meseji za mapenzi za wanawake wengine ambao inasemekana wanatoka kimapenzi na mwanaume wake.
Sasa akapata hasira, akapata wivu, ndipo akaamua kufanya tukio hilo la kikatili. Kwa sasa mwanamume huyu aliyefanyia ile tukio anaendelea kupata matibabu katika kituo cha afya cha Buzuruga na hali yake inaendelea vizuri, na jeshi la polisi kupitia madawati yetu haya ya ukatili wa kijinsia kwa wakina mama na watoto wameshafika, wamempatia PO3 na wameweza kumhoji kwa kuandika maelezo yake.
Kufuatia video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha binti akiwa stendi ya mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi ya Nyegezi, huku akiwa amebeba mtoto mdogo anayedaiwa kumuiba, Kamanda Mutafungwa amesema kwa kushirikiana na maafisa wa ustawi wa jamii wanamshikilia binti huyo kwa mahojiano zaidi, huku mtoto aliyekuwa amebebwa akikabidhiwa kwa mama yake mzazi.
Alitaka kwenda Mbeya kwa sababu kwa maelezo yake anasema alikuwa amechoka kukaa na yule mwalimu ambaye anamtuhumu kwamba alikuwa akimfanyia vitendo vya ukatili kwa kumchapa mara kwa mara. Kwa hiyo alivyoona yule mwalimu ameenda shule, akaamua kuchukua yule mtoto mdogo na kutaka kuondoka naye kwenda naye Mbeya kwa mama yake, na kule kwa mama yake pia mwalimu huyo angeweza kufahamishwa aje amchukue mtoto wake kule.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mutafungwa amezindua zoezi la uwekaji stika kwenye magari, pikipiki na bajaji, huku akiwataka madereva kuhakikisha wanalipia fedha halali ya stika hizo.
Stika kama gharama ambayo imetolewa na baraza kupitia utaratibu wa utoaji wa stika, naomba mzingatie ile hela elekezi iliyoandikwa kwenye kile hiyo stika yenyewe. Kwa magari makubwa shilingi 7,000, magari ya watu binafsi private vehicles 5,000, pikipiki, bajaji shilingi 2,000, na si kinyume cha hapo.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.